Yes. Vipi kuhusu mteule mdogo? Sababu kwa wakati huu hata hiyo binadamu walivyomchosha akakata tamaa, akaanza kulegea. Binadamu walimfanyia mambo ya ajabu sana, akakuwa hataeleweki na hatamaniki tena. Vipi kuhusu yeye? Au vipi kuhusu mimi pia, wakinifanyia vile vile walivyomfanyia kijana mdogo mteule?
Unaniuliza swali ambalo nafaa nikuulize wewe. Nilikutuma uende ukamlete ukamrudishe mahala hapa, sikuona ukija naye. Cha pili, yule anaendelea kujiuguza magonjwa yake katika hali yake ya kibinadamu. Mwili ambao tunautumia katika yule mteule ni mwili ambao sasa hivi upo hospitalini, lakini muda usiokuwa mrefu atarejea hali yake ya kawaida na mambo yatakuwa safi kabisa.
Sawa mtume, nimekuelewa na nimekusikiliza. Kuanzia wakati huu sitafanya chochote kinyume na yale ambayo umeniambia. Lazima nitafanya mambo ambayo umenieleza ili niweze kuhakikisha ulimwengu umepona. Nitahakikisha ulimwengu umerudi tena kwa hali yake ya kawaida. Nitahakikisha ulimwengu wanafurahia. Nitahakikisha ulimwengu wanasherekea. Nitahakikisha ulimwengu wote wanavuka huu mwaka wakiwa salama, kwa sababu huu mwaka umekuwa ni mwaka wa mateso. Ila kuahidi mtume ya kuwa mwaka huu naenda kuhakikisha nimemaliza ukiwa salama. Nakushukuru sana kwa uwepo wako mtume, kwa kuja kunisaidia na kunipa nguvu ya kuendelea kusaidia binadamu, kwa sababu nilikuwa nimeanza kata tamaa na binadamu, ila kwa wakati huu nitaendelea kufanya kazi yako ambayo ulinipa ili niweze kuhakikisha binadamu wako salama. Wacha niandae kikao cha binadamu hapo kesho mtume, kisha nitakuletea majibu yote ambayo nitakuwa nimepata kutoka kwa mitume, kwa hawa binadamu wote. Nitaileta juu ya meza ili uweze kufafanua na kupata ukweli ambao nimepata kutoka duniani. Na hii si ya kuwa binadamu wote kesho watakuwa wakinielewa na wakinisikiliza, kwa kuwa kesho na ujumbe muhimu kuwahusu. Labda nikupe kifupi tu mama ambaye anaenda kuzungumza nao. Jambo la kwanza nataka kuongea nao kuhusu wale ambao hawajapata uponyaji, waweze kuleta dhabihu zao, kwa sababu dhabihu za kwanza au kutoa na imani ambayo umeongelea mtume. Jambo la pili nataka kuongelea kuhusu hao watoto waweze kusaidika. Jambo la tatu waweze kusimama na familia ya Beka, ikiwemo Brayo Kioko na Beka mwenyewe, waweze kusaidika na waweze kusimama kukidhi mahitaji yao.
Naam, nimeweza kukusikia na nimependa mpangilio na ratiba ya kazi yako. Mimi nitakacho sapoti nitafanya namna hii. Nataka unisikize na unisikize kwa makini. Nataka unisikize na unisikize kwa makini.
Ndiyo mtume, nakusikiza.
Nasema nataka unisikize na unisikize kwa makini. Kuna watu wamepitia matatizo mengi, wengine wamegonjeka ukimwi, wengine wana kansa, wengine wana wagonjwa tofauti tofauti, wengine wanalewa chakari, wengine wanapitia changamoto za kindoa na za kikazi. Naam, kuna kampuni iliyoko ya anointing oil. Yale mafuta yataitwa holy oil. Sijui unanifuata?
Ndio nakufuata mtume.
Yale mafuta naenda kuyanunua kwa gharama ya shilingi 5,000. Nahisi unanifuata?
Sijakuelewa bado mtume.
Nasema kuna mafuta yanayojulikana kama holy oil. Nitashirikiana na kampuni ambayo nimeibariki mimi. Wanatengeneza hayo mafuta na nitakuwa nachukua mafuta moja kwa gharama ya shilingi 5,000. Yale mafuta nitayaweka madhabahuni petu, kisha wale ambao wanahitaji kusaidika na maombi yao, kutakuwa na kitu ambacho kinaitwa speed restoration, speed restoration, speed healing. Nahisi unanifuata?
Ndio nakufuata mtume.
Yale mafuta utakuwa unamkabidhi yule ambaye ameombewa na kumpaka kwenye kichwa chake na kwenye kifua. Na kama kuna mtu ana mashida za tumbo ama miguu, utazipaka sehemu hiyo. Kisha baada ya siku 3 yule mtu ataweza kupona. Nahisi unanifuata?
Ndio nakufuata mtume.
Kwa hivyo wale watakahitaji hayo mafuta waambie wakatoe 5,000 ya kuwanunulia yale mafuta, na kisha yatakaa malangoni petu kwa muda wa siku 7, ni kwa ajili ya kufanya maombi, kisha watapokezwa. Wakisha pokezwa yale mafuta watapona magonjwa yote na maroho za uchawi zitang'oleka, ni kwa ajili ya yale mafuta.
Mtume, unamaanisha kuwa kila binadamu ambaye anahitaji mafuta matakatifu aweze kutoa shilingi 5,000?
Naam, mimi binafsi sitapata chochote kwa yale mafuta, maana mimi nafanya kazi ya Mwenyezi Mungu, lakini nimeshirikiana na kampuni ya kutengeneza yale mafuta. Kwa hivyo wenye kampuni ni binadamu wenye wana mwili na nyama, wanafanya mambo yao. Nami nina kijana wangu, naweza nikamtumia Beka, naweza nikamtumia Brian, naweza nikamtumia Kioko, ni kwa ajili ya kuendea yale mafuta. Kisha watayaleta madhabahuni petu. Tutafanya dua ya siku 7, kisha tutawakabidhi binadamu walio na matatizo tofauti, na alafu magonjwa yao yote yataweza kutoka. Nahisi umenielewa.
Hilo nimeisha lishika mtume.
Nenda katangaze hii habari njema, nenda kahubiri hii habari njema kwa watu na walimwengu. Nahisi umenielewa.
Nimekuelewa mtume. Na vipi binadamu wakakataa na wakaamua kupinga maamuzi yako? Vipi wakakataa?
Nilisha wahi na kukwambia, atakayekataa achana naye, kapanguza miguu yako na achana naye. Atakaye kubali na kamfae, maana njia ya kwenda mbinguni ni njia nyororo, ni njia ndogo, na watakaoenda mbinguni ni wachache ukilinganisha na watakao enda jehanamu. Nahisi hilo unalifahamu.
Ndio nalifahamu mtume. Nitakamilisha kazi yako haraka iwezekanavyo. Nitaenda kuwapa ujumbe Brian, Beka na Kioko ili waweze kufahamu jambo ambalo umeweza kuniambia. Naenda kuwaeleza ili waanze kueleza binadamu wenzio kuwa habari njema imetokea. Na nitahakikisha nimeng'ang'ana, nimeongea na binadamu wote ili kila binadamu ambaye ana matatizo yoyote, ambaye anaona ana matatizo ya kustaajabisha au ana matatizo kando kando, aweze kupata haya mafuta ili aweze kujisaidia kimaisha na kiafya chake au kiroho, aweze kujilinda na kuhakikisha ameishi salama. Nitahakikisha binadamu yeyote ambaye ana magonjwa yoyote aweze kupona kupita kwa mafuta. Mtume, nimekuelewa na kazi yako mimi nitaikamilisha.
Vizuri, vizuri zaidi. Kongole, heko, hongera kwa kushika kile ambacho nimekutuma nacho. Jambo la mwisho kabla nimalize, kabla tuachane, tutenganike kutoka Mombasa, kuna meli ilikuwa imebeba vitoto kwenye box, unaikumbuka?
Ndio naikumbuka mtume, naikumbuka vizuri sana.
Nilikutuma uende ni kwa ajili ya kumwokoa yule mama. Ulifikia wapi?
Mtume, ilikuwa ni kazi ngumu sana kwa sababu ilibidi nijigawe mara mbili. Beka walikuwa wanahitaji usaidizi wangu, bado ule mama ambaye ulinipa kazi yake alikuwa anahitaji usaidizi wangu. Kwa hiyo nilienda kusaidia kina Beka na bado nilikuwa nasaidia mama. Lakini Beka nikidhani kwa upande fulani walisaidika, ila huyo mama nilimfungia tu na damu ya Yesu Kristo, kwa kuwa sikuwa na namna ya kuweza kumuokoa, ila nimemfunika, hakuna chochote ambacho kinaweza mkuta. Bado sijakamilisha, ila mtume, na kuomba siku chache nitakuwa nimeisha muokoa, kwa sababu ile meli bado halijatua, bado liko pale pale, niliweza kulifungia.
Ni hatari na ni hatari sana, ni hatari na ni hatari sana, ni hatari na ni hatari sana. Ukiacha yule mama akaweza kufika, maana anaenda kusambaza injili ya uongo na ataweza kuangamiza binadamu kupitia ule mkufu aliyoweka shingoni. Sa nenda, nenda, nenda ukamsaidie, nenda ukasaidie wale watu ambao wangeathirika kwa haraka.
Mtume, naenda kuimaliza hiyo kazi leo. Kufikia jioni saa 11 nitakuwa nimekuletea jibu, kwa kuwa nitakuwa nimeshamaliza hiyo kazi. Usiwe na wasiwasi, kwa sababu hiyo ilikuwa kazi yangu na lazima nikamilishe. Kwa hivyo siku ya leo naenda kukamilisha hiyo kazi, na mama lazima nitamuokoa. Hao watoto lazima watasaidika. Kila kitu ambacho kiko hapo ndani ambacho ni cha Mwenyezi Mungu kitasaidika. Usiwe na wasiwasi.
Misheni ingine ambao unapitia changamoto ni ipi?
Mtume, kuna huyu mama ambaye nimekuwa nikieleza vijana wetu waende kumwombea, ila imekuwa ni vigumu. Shetani amefunga njia, hata mama asaidiki. Hayuko mbali, ila nina harakati ya kwenda kumsaidia mimi mwenyewe. Kuna huyu mama ambaye yuko Kiambu, alipigwa mwili mzima, alipigwa stroke mwili mzima. Mwili nusu ni stroke, mwili mwingine ni mzima. Kwa hivyo inafaa nende nimuokoe haraka iwezekanavyo. Tulijaribu kutuma kina Beka, ila imekuwa ni kazi ngumu kwa sababu mama ni hatari sana. Ni hatari kwa maisha yake, kwa sababu binadamu ya kawaida kama Beka, Brian na Kioko hawezi enda hapo. Lazima mimi niende mwenyewe niweze kung'ang'ana, niweze kumsaidia. Jambo lingine, kuna upande wa Meru. Upande wa Meru imejaa na uchawi wingi sana. Binadamu huko wanalalamika, wengine wameingia katika uchawi, wengine wanalalamika, ila nataka kung'ang'ana kadri ya uwezo wangu niweze kufika Meru.
Nitahakikisha nimefika Meru, nimeweza kusaidia hao binadamu ambao wanataka kufuata Mwenyezi Mungu. Kuna wengi ambao wanalazimishwa usiku na mchana kuingia katika uchawi. Kuna wengine ambao kama wanadada wanafanyishwa vitendo vya ajabu, wanalazimishwa kulala na wazee ambao wamezeeka kwa miaka 95. Wanatendewa mambo ya unyama, wanafanyiwa mambo ambayo hayaeleweki, wanateswa, vijana wanafanyishwa kazi kama punda. Kwa hivyo mtume, naomba unipe nguvu zako na uweze kunibariki, kwa kuwa hiyo ni kazi ambayo nimejitolea kwenda kusaidia watu wa Meru. Wanalia sana, na ni hekalu za uchawi ambazo zimefunga binadamu wa huko. Unaweza kukutana na binadamu wa Meru ukasema ni binadamu wa kawaida, ila si binadamu wa kawaida. Wakiongea na binadamu wengine wanaongea kama ni watu wa kawaida, ila wamejaa na uchawi. Kwa hivyo inabidi mtume, ikiwezekana twende Meru, ikiwezekana na kuomba kama utajali, niite miteule wote, tukiwa miteule wote 9, ili uweze kutugawa, twende Meru, twende kusaidia hicho kijiji, twende kuhakikisha kijiji ambacho kiko Meru kimepona na kimefuata Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtume, naomba kama unaweza kubali ukaitishe kikao siku ya leo saa 9, kama utajali, kama utakuwa na nafasi, kama utakuwa na kazi yoyote, uitishe kikao ili tukaweze kwenda Meru kusaidia binadamu ambao wanataka kufuata Mwenyezi Mungu.
Nimeweza nikusikia, nimeweza kusikia. Kwa hivyo sitaweza kuwaita leo, lakini siku ya Jumamosi nataka kongamano la wateule. Mida ni ya saa 6 ya dhuhuri, mufike bila kuchelewa. Nahisi nimeeleweka.
Ndio mtume, umeeleweka. Tutafika hapo haraka iwezekanavyo ili tusipoteze muda wako. Tuhakikishe tumekuja kwa masaa na tumemaliza kwa masaa.
Una swali?
La hasha, sidhani mtume kama nina swali lolote, ila kwa wakati huu naomba kama utajali niruhusu niende kupitisha ujumbe kuhusiana na mafuta ambayo umeleta, mafuta matakatifu, niweze kuhakikisha nimeenda kueleza Beka na Kioko pamoja na Brayo waanze kuandaa binadamu wenzio kabla mimi sijaandaa kikao changu cha kesho cha binadamu.
Nenda. Nataka uniletee ujumbe, ni watu wangapi wanahitaji yale mafuta. Watu wacha wakayanunue na yawafae. Yale mafuta nitakuwa nayaombea kabla ya kuwapa wale binadamu.
Sawa mtume, nimekuelewa. Naenda kuikamilisha kazi yako wakati huu, na usiwe na shaka kwa kuwa nitaifanya kazi yako kwa haraka iwezekanavyo na kwa ufasaha ambao unahitajika.
Kisha jambo la mwisho, hii safari ambayo unaandaa vijana wako Brian, Kioko na Beka waongoze, maana wataenda kukutana na familia ya Vivian ambaye Queen alikuwa anatumia mwili wake. Na cha ajabu, familia yao wako na irisi, wako na majini. Koo haitakuwa ni vita virahisi. Nataka uende ukawaandae hawa vijana kimaombi na kiimani kabla mng'oe nanga. Nahisi nimeeleweka.
Ndio mtume, nimekuelewa.
Una swali?
Sina swali lolote, wacha nikakamilishe kazi yako.
Amani ya Mwenyezi Mungu na ikuongoze.
Asante mtume.
Nenda.